Uligusia awali kuhusiana na kampeni ya Mjue Jirani Yako. Na moja kati ya vitu ambavyo umesema ni muhimu kwa mtu kufahamu mtu jirani yake ni nani, lakini katika mazingira ya sasa ni ngumu katika baadhi ya maeneo kufanya hivyo, mtu hafahamu hata jirani yake ni nani. Na ilikuwa muda kidogo watu walikuwa, mtu akifika na mgeni lazima atambuliwe pia na wale balozi wa nyumba kumi au hata mwenyekiti wa kijiji, lakini kwa sasa hivi ni nadra sana mambo kama haya kufanyika.
Ya, mimi sijaona ugumu na ndio maana kama idara tumeona ni vizuri watu wakijuana, ni vizuri kutambuana, sio tu katika maeneo ya kuishi, hata katika maeneo ya kazi, kwa sababu kama unavyosema tunaona ule utamaduni wa kujuana nao umepotea, lakini ni vizuri kutambuana kwanza, kuweza kubaini na kuzuia uhalifu ambao unaweza ukatokea katika maeneo tunaishi. Inawezekana katika eneo mnaishi kukawepo na wahamiaji haramu, inawezekana katika mnaishi mkawepo na watu ambao ni wahalifu, lakini kama mngekuwa mnajuana, unaweza ukazuia au ukatoa taarifa kwamba huyu mtu tunayemuona hapa mienendo yake sisi tunaona hatuielewi. Unatoa taarifa, unaweza uka tayari umezuia. Kama ni mtu ambaye anataka kufanya kitu kibaya, basi unakuwa umeinusuru nchi au katika ile eneo ambalo mnaoishi. Na pia inatusaidia sisi kuweza kuwabaini wahamiaji haramu wanaoishi katika maeneo yetu, kwa sababu ziko faida nyingi ambazo zinatokana na kwamba tukiwa tunajuana. Kwanza tutakuwa tumejenga ule uzalendo, na pili tutakuwa tuna jamii inakuwa ni wamoja katika kufanya shughuli mbalimbali, kushirikiana kwa sababu tayari tunajuana. Alafu pia sisi kampeni hii inalenga pia kuweza kuwafahamisha wananchi kazi ambazo idara ya uhamiaji inazifanya, majukumu ambayo idara ya uhamiaji inayafanya, na pia kuwaleta karibu wananchi ili kuweza kubaini na kuzuia uhamiaji haramu katika maeneo ambao wanaishi hawa wananchi.
Kampeni imefanikiwa ama inaendelea kufanikiwa kwa ukubwa gani?
Kampeni imefanikiwa kwa kiasi kikubwa na tumeweza pia kupata taarifa nyingi, na pia kampeni hii kama unavyojua tumeipeleka pia hata katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumekuwa sasa hivi tumeenda katika ngazi ya kata, tunatoa elimu ya uraia. Raia wa Tanzania ni nani? Unamjuaje raia? Nchi hii tuna uraia wa aina tatu: raia wa kuzaliwa, raia wa kurithi na uraia wa tajinisi. Kwa hiyo haya ndio tunawafundisha pia kule wananchi. Raia wa kuzaliwa ni yule ambaye amezaliwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mmoja wa mzazi wake akiwa ni raia. Kuzaliwa tu hapa haikupi haki ya kuwa raia. Kwa mfano wazazi wake wamekuja kutoka nje, wakaja kwa kuzaa hapa, alafu wewe unasema ni raia. Hapana, lazima huyu aliyekuzaa awe ni raia. Kwa hiyo tunawaambia wananchi, unaweza kukuta mbona huyu wazazi wake walikuja lakini alizaliwa, kwa hiyo ni raia. Wengi ndio wanavyofahamu, kumbe sio.
Kwa sababu yapo baadhi ya mataifa pia yenye
Sisi tunafuata, kuna misingi mikuu miwili ya uraia. Kuna jus soli na jus sanguinis. Uraia unaotokana na damu na uraia unaotokana na ardhi uliozaliwa. Kwa mfano sisi tunafuata uraia unaotokana na damu, umezaliwa na nani, lini na wapi, ndio tunakutafsiri wewe kwa mujibu wa zile sheria zetu. Lakini kuna nchi nyingine ukizaliwa tu kwenye ile ardhi unakuwa ni raia, au ndio wanafuata ule msingi wa jus soli kwamba ukizaliwa kwa mfano Marekani, ukizaliwa tu unakuwa Marekani. Lakini sisi lazima anayekuzaa awe ni raia wakati wa kuzaliwa kwako.
Mmoja wapo.
Kwa hiyo hii ndio elimu ambayo pia tunawapa wananchi kwenye kale maeneo. Na raia wa tajinisi ni yupi? Ni yule mgeni amekuja hapa, ameishi kwa muda fulani, amekidhi vile vigezo, akaomba uraia kwa mujibu wa sheria. Na mchakato wake kidogo ni mrefu, ambao anaanzia ombi lake inaanzia kwenye ngazi ya kata, naenda kwenye ngazi ya wilaya, naenda kwenye ngazi ya mkoa, alafu pia naenda kwenye ngazi ya kamishna jenerali na baadaye kwa mheshimiwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi ambaye ndio ataamua kumpa au kutokumpa uraia huyu mtu kwa mujibu atakavyoona anafaa, kwa kuangalia mapendekezo yote yaliyotolewa katika ngazi ya kata, wilaya, mkoa pamoja na kamishna jenerali. Ndio basi pale anaweza akaamua kumpa kutokumpa mtu huyo uraia.
Ambapo na kunakuwa na vigezo vya kuzingatia
Na muda wa chini.
Kuna vigezo vya kuzingatia.
ambavyo ni vipi pia?
Kigezo ni kwamba kwanza huyo mtu ameishi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi kisichopungua miaka 10.
Huyu mtu wakati wa kuwasilisha ombi lake kwa kipindi cha miezi 12 asiwe ametoka ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia mtu huyu awe na tabia njema, awe anajua Kiswahili au Kiingereza. Alafu pia mtu huyu awe anachangia na kuendelea kuchangia katika masuala ya kisayansi, kiuchumi, kisayansi, kiteknolojia na kitamaduni. Na pia awe anaishi kihalali nchini, akusudiwe kuishi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kupewa uraia. Na ombi lake kama nilivyosema linaanzia katika ngazi ya kata. Baada ya kujadiliwa na kamati ya ulinzi wa usalama ya kata, litaenda kwenye ngazi ya wilaya. Pale katibu huwa ni mwenyekiti ni mkuu wa wilaya, katibu ni afisa uhamiaji. Pale anatakiwa kujitangaza kwenye gazeti, gazeti moja la Kiswahili na Kiingereza, yasiyo magazeti ya udaku. Na pia pale ndo atalipa ile ada ya awali dola 1500. Na pia atachukuliwa alama za vidole na polisi kuangalia kama ana makosa yoyote ya kijinai. Na baada ya hapo atafanyiwa mahojiano kuhusiana na kusudio lake la yeye kuomba uraia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya hapo mapendekezo yale yatapelekwa katika ngazi ya mkoa, na wenyewe wanaweza akaamua kumuita na kumfanyia mahojiano na pia kufanya kuangalia kama huyo mtu ana maslahi kulingana na vile vigezo ambavyo vimewekwa. Na baada ya hapo ndio itapelekwa kwa kamishna jenerali kama nilivyoeleza. Na kamishna jenerali atapitia yale mapendekezo yote kuanzia kata, wilaya na mkoa, naye atamshauri mheshimiwa waziri. Kwa hiyo na waziri ndio atapitia yale maoni na yaliyotolewa, basi ndio ataamua kumpa au kutokumpa huyo mtu raia.